Tunapotaka kuzungumzia yale aliyoyafanya kiumbe tahara, kiumbe bora kabisa kuuweka mguu wake katika ardhi hii, tunalazimika tuhamishe akili zetu tuzipeleke Madina. Mtakapokuwa mnanisikiliza, ninamzungumzia huyu kiumbe, si kiumbe wa kawaida kama mimi na wewe. Hapana, ni kiumbe aliyekubalika mbele ya Allah, akakubalika mbele ya waumini wa Kiislamu na hata wasiokuwa Waislamu wamelazimika kumkubali. Kila mmoja anayo matatizo ametoka nayo nyumbani, lakini leo anazungumziwa kiumbe mbora wa viumbe vyote. Akili zetu zote zihamie Madina, na kila mmoja atoke angalau na kile ambacho kitakuwa ni dira ya maisha yake. Waja wa Mwenyezi Mungu, waandishi wa vitabu wameandika juu ya tabia na mwenendo wa mtume wa umma, wameshindwa kuzieleza tabia zake kwa ubora wake na uzuri wake. Kila mmoja ameandika sawa na upeo wake, lakini hakuna aliyeweza tabia za kiumbe tahara. Waislamu, wa kwanza aliyemzungumzia huyu kiumbe ni muumba mwenyewe, ni muumba mwenyewe Allah aliyetuumba. Tusingekutana hapa leo kama si huruma wa Allah. Allah akiitoa sitara yake kwangu, pengine machafu yangu yatakufanyeni musitamani kunisikiliza. Allah amekupeni macho, masikio, miguu, midomo, pua, kisha amekuleteni katika moja ya nyumba zake. Sasa anayezungumziwa ni kipenzi chake ambaye yeye mwenyewe alimwambia fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kutokana na rehma ya Mwenyezi Mungu, ewe Muhammadi, umekuwa mlaini kwa watu zako, umekuwa mlaini sana kwa watu wako, sana sana. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi, la ungekuwa ni mtu mwenye roho ngumu na roho mbaya, lanfaddu min haulika, wangekukimbia, wangekukimbia, usingetajwa, wakakuswalia kwa sauti zao zote na nguvu zao, sallallahu alayhi wasallama. Sasa masahani yakikaa pamoja yanagongana, pengine wamekuudhi hawa.
Faafu anhum, wasamehe, waombeye msamaha kwangu. Washawiruhum fil amri, na katika mambo ya dini waweke pembezoni mwako, mushauriane namna gani mtatoa zaka, mtatoa sadaka, namna gani mtapigana jihad. Wapenzi, Imam mkuu wa msikiti huu Allah akimruzuku kumiliki Mercedes Benz ya milioni 200, anaweza akailaza nje inanyeshewa na mvua. Milioni 200. Lakini mkewe aliyemuoa pengine kwa 500,000 tu hakubali anyeshewe na mvua, atalala naye kitandani huku akimkumbatia, akimwita sweetie, honey, my love, maparachichi, mabanana, maimango, 500,000 tu. Sasa mtume wa umma anachafuliwa mke wake kipenzi, umri wake mdogo, ukimtazama machoni utasema anakuita. Yeye mwenyewe alimsifu akamwita ya Humaira, ewe Aisha, ama wallahi wewe ni mweupe mno, ya Humaira. Wanamchafua mke wake, wanasema na wanadai ya kwamba mkewe amemwendea kinyume. Jambo hili lilimsononesha sana mtume wa umma. Ripoti kamili anazitegemea kwa Allah, kwa Allah. Allah anasikia kilio cha mkewe, hasbunallah wa ni'mal wakil. Hii ndiyo ilikuwa kauli ya mama yetu Bibi Aisha, hasbunallah wa ni'mal wakil. Mbingu zinafunguka, Aminul Wahi Jibril anashuka kwa kiumbe tahara. Ya Allah, innal ladhina jau bil ufuki usbatun minkum, hawa ambao wamekuja na habari za kumnyanyasa na kumsemea urongo mke wako, miongoni mwa waliohusika ni mtu anaitwa Misfah, na huyu Misfah ni ndugu yake Abu Bakri. Bibi Aisha alimwita baba, alimwita baba, akaonekana yeye ndiye aliyavaa na kuyatangaza. Abu Bakri Siddiq zilipomjia habari akasema, wallahi wewe Misfaha, chakula cha nyumbani kwako kinatoka kwangu, nguo za wake zako zinatoka kwangu, masomo na walipia watoto ni mimi Abu Bakri, kila ninachokupa ni mimi Abu Bakri. Kuanzia leo, mithali umemchafua binti yangu na yupo kwa mume wake, sintokupa kitu. Abubakri anakwenda kwa Mtume na wahi umekwisha shuka kwa kauli ya Abubakri. Mtume anatabasamu, anamwambia ya Abubakri, ala tuhibbu an yaghfira Allahu laka, hutaki Allah akusamehe? Bala, nataka Mwenyezi Mungu anisamehe. Rejesha msaada wako kwa Misfah. Watu wa Mwenyezi Mungu, aliulizwa mama yetu Bibi Aisha, radhi za Allah zimwendee, aeleze juu ya tabia za mumewe. Akasema Sema kwa ufupi sana, lam yakun fahishan, hakuwa muovu, hakuwa muovu. Tumswalie Mtume pamoja na kuiga mienendo yake. Waislamu tusingedhalilika kama kweli tungemfuata Mtume kwa yote aliyokuja nayo. Basi angalau tuchukue hata sawa na punje ya mchele tuikumbatie. Lam yakun fahishan, hakuwa muovu, wala mutafahishan, wala hakuwa mwenye kujifanya muovu, wala sakhaban fil aswaqi, wala akenda sokoni alikuwa hapigi makelele, wala yajzi bisayiati sayia, wala halipi uovu kwa uovu, walakin yafu, alikuwa ni mwingi wa kusamehe, wayasfah, na kusafisha nia. Naam, wapenzi nyote mumesoma habari za namna gani alivyofukuzwa katika mji wa baba yake na mama yake Maka. Aliondoka hali ya kuwa anapenda mji wa Maka, na wale waliomfuata miongoni mwa maswahaba waliwaacha wake zao, mali zao na wanao, walibakwa wanawake na mali ziliporwa. Waliingia Madina wakiwa maskini, waliingia Madina hawana kitu. Ya Allah, ya Allah, assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya Habib Allah. Ya Allah, wanabaka wanawake washirikina wa Maka, wanapora mali za masahaba washirikina wa Maka. Amepata nguvu, anarudi, anaingia katika mji wa Maka, wanakamatwa mateka, wananaswa kama panya, wanawekwa mbele yake, amekaa juu ya punda yake, wengine wanajikojolea kwa uoga, mimi niliiba, mimi nilibaka, mimi nilitia nadhiri ya kumuua, leo nauliwa na Muhammadi, leo nauliwa na Muhammadi. Wanajikojolea. Allah, Allah aliwauliza, ya maashara Quraish, enyi jopo la Makuraish, madha tadhununa anni fa'ilun bikum, hivi mwadhani leo mie nitakufanyeni nini? Hivi mwadhani leo nitakufanyeni nini nyie? Wakasema, twakujua wewe ni mtoto mwema, baba yako alikuwa mtu mwema. Ya Allah, aliwaambia neno lilishangaza umma mpaka leo hii, hata wazungu wanaandika kwenye vitabu vyao hili neno linawashangaza hata wazungu, hata wazungu wenyewe wa Marekani kwenye maktaba yao kubwa ya Senate ya bunge la Marekani au seneta ipo, yani maktaba ipo pembezoni mwa bunge la Marekani. Ukiingia mlangoni wamemwandika Mtume kama ni mwana mapinduzi bora mpaka leo, mpaka leo wamemwandika Mtume ni mwana mapinduzi bora mpaka leo. Idhhabu fa antum tulaqa, nendeni mupo huru leo, mupo huru leo. Wapenzi, anawasamehe wale waliobaka wake wa masahaba, wale waliomfukuza, wale ambao walimtafuta wamuue, wale waliopora na kuwafanya baadhi ya masahaba wakawa masikini, Tujiulize, hivi sie tuna uwezo wa kusameheana wenyewe kwa wenyewe kama alivyosamehe Mtume? Ikiwa kama uwezo wa kusamehe bado nongwa, roho mbaya, hasadi, bughudha vimetutawala, ya nini tutikise shingo zetu tukisema Allahumma salli ala Muhammadi wa ala ali Muhammad? Inatusaidia nini? Inatusaidia nini kama hatutosameheana na kuondosha yale mabaya yaliyokaa mioyoni mwetu? Kweli twampenda Mtume, kweli twampenda Mtume, na kuwasamehe hawa kunatosha kukamilisha darasa langu la leo, hutuba yangu ya leo? Hapana, tupande Taifa, mji wenye milima kama kilomita 70 na kutoka mji wa Maka. Ni mji wenye asili ya kiubaridi. Anakwenda kiumbe tahara kufundisha dini. Watu wa Taifa wanawaambia watoto wadogo wasiyejua kitu, chukueni mawe, wekeni kwenye kanzu zenu, mkimuona yule anakuja mpigeni. Watoto wanamtupia mawe, watoto wanampiga mawe, watoto wanampiga mawe. Allah, mtume wa umma anapasuka uso wake, damu zinavuja, damu zinavuja. Anamwambia sahaba aliyekuwa naye, futa damu miguuni, isiguse ardhini, isifike ardhini. Allah atachukia. Na Allah amekwisha mtuma Jibril na malaika kadhaa kuja kuwatia adabu, lakini kwa idhini yake Mtume. Jibril anamwambia, ya Muhammad, inna Allaha yuqri'uka salam, hakika Mola wako anakutolea salam, maamkizi. Na anasema kwa makosa haya Taifa ipo chini ya milima miwili. Anasema toa idhini, nimekuja na malaika waikusanye milima miwili hii, watu wafie humu ndani. Anainua uso kwa Mola wake anasema, Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Mola wangu, wasamehe watu wangu wanayoyafanya hawajui, masikini kama ni mabaya. Waja wa Mwenyezi Mungu, sahaba aliyekuwa na mtume siku hiyo Zaid ibn al-Harithi analieleza tukio hilo na kumuona kwamba kiumbe tohara ni kiumbe bora kuliko viumbe vyote. Hakupata kumpiga mkewe hata siku moja, hakupata kumfokea mkewe hata siku moja. Allahu akbar, Allahu akbar. Tumalize, tumalize. Mwaka wa 6 wa Hijiria, baada ya miaka 6 kuwa tayari amekwisha kaa Madina, aliamua kupanua uongozi wa Uislamu. Akaandika barua kwa wafalme na viongozi. Miongoni mwa yule aliyepelekewa barua ni mtu anaitwa Thumama ibn Affan. Ilipomfikia barua Akaisoma kwa dharau, akasoma barua ya mtume wa umma kwa dharau, kisha akamwambia yule mjumbe, ondoka. Yeye analipa mbinu za kumuua kiumbe tahara. Alijitahidi akashindwa, lakini siku moja huyu bwana alikuwa anaishi huko maeneo ya Riyadh yanaitwa Yamama, ndiye mji mkuu wa Saudi Arabia, na alikuwa ni mtawala wa Riyadh na Kuwait na baadhi ya maeneo ya Iraq. Siku moja masahaba wengi wanapita wakakamatwa. Thumama ibn Athal akamchinja mmoja hadi mwingine, akawaua wote, akawaua wote. Habari zikamjia Mtume Muhammad, habari zikamjia Mtume Muhammad, akatangaza akasema, Thumama ibn Athal amewaua marafiki zangu, akiingia kwenye anga zangu atauliwa. Na haikuchukua muda, ila Thumama ibn Athal yeye na msafara wake wanakwenda Maka kufanya tawafu kwenye masanamu yao, waungu wao. Usiku wa manane anakatiza katikati ya mji wa Madina, na polisi wa mtume wa umma wanazunguka katika mji wa Madina kutazama na kulinda amani. Wakamkamata, wakamkamata, hawamjui, wakamleta katika nguzo za misikiti, wakamfunga pingu. Allahu Akbar! Anaamka kuswali alfajiri, anatazama, anaona kuna watu wamefungwa, akamkagua mmoja hadi mwingine, akafika kwa Thumama ibn Athal, akafika kwa Thumama ibn Athal, akamtazama, na Thumama anainamisha kichwa chini kwa huzuni, akawaambia masahaba, atadruna man akhadhtum, hivi mnamjua huyu ambaye mumemkamata na mmemfunga? Wakajibu, la ya Rasulullah, hapana, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Hadha Thumama ibn Athal al-Hanafiyu, huyu ndiye Thumama aliyewaua masahaba. Fa ahsinu, fa ahsinu muamalatahu, fungueni kamba, wafungueni kamba, mpeni chakula, mwonyesheni sehemu ya kuoga oge, tayarisheni manukato, wekeni kwenye nguo zake avae. Amewaua masahaba. Baadhi ya riwaya inasema si chini ya masahaba 70, lakini anasema fungueni, mpeni maji yaoge. Anangamia huyo wa maziwa, kamueni maziwa, mpeni anywe. Akenda kwa wake zake akasema, tayarisheni chakula kilichokuwa kitamu, kilichokuwa kizuri kwa watu wa Yamama, tumpelekee Thumama ibn Athal. Na wakeze Mtume alikuwepo mmoja anajua kupika sana sana sana, nazungumza na ninapata hamu ya kula wallahi. Hafsa mtoto wa Umar ibn al-Khattab, pishi mzuri sana, anapelekewa chakula, anakula, anakaa. Sasa Mtume anamwendea, ewe Thumama, Umeua watu wangu, leo unanyang'anywa kichwa. Kitakachokusaidia ni wewe kusilimu. Thumama na mjibu kwa ukakamavu na jeuri, kama ni kuua niliua, niue ulipize kisasi, na kama ni kusamehe samehe, na kama ni pesa sema niagize wakuletee shehena ya dhahabu, uniache mimi, siwezi kuifuata dini yako. Nakataa, nakataa kwa jeuri na kibri. Sallallahu alayhi wasallam anaondoka, anasema mpeni kila atakacho kuombeni. Siku ya pili anamwendea na masahaba, kila mmoja amekwisha noa panga yake. Yuko ambaye katika wale waliouawa ni mwanaye, wamenoa panga zao wanazionyesha hivi mbele ya Thumama. Mtume anamwambia, unawaona hawa wana hamu ya kichwa chako, sasa silimu ili nikusamehe. Anamwambia, ondoka zako, ondoka, nilishakwambia siwezi kuingia katika dini yako. Wapenzi zangu, wapenzi zangu, masahaba wakali kama Umar ibn al-Khattab, yeye amenuna, amenuna, panga yake iko nje nje. Anamsikia kiumbe tahara anawaambia wale askari polisi, mfungueni na mwacheni huru aendelee na safari. Akafunguliwa, akapanda farasi wake, anamtazama Mtume kwa jeuri na dharau na kebehi, anaondoka po, lakini Mtume anampungia mkono. Hakufika mbali, Bakia kulikuwa na chemchem inatoa maji, akashuka haraka toka juu ya farasi, akavua ile minguo yake akaiweka pembeni, akaoga, akaomba nguo zingine akavaa, akawaambia walinzi wake, anayetaka kurudi kwa Mtume arudi, asiyetaka aendelee, mimi narudi. Akarudi, akamkuta Mtume amekaa na masahaba, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahu akbar. Natamani ningekuwepo, ama angenipa uhai nikaliona hilo, kisha akanichukua. Akamwambia Mtume, mimi nakwenda Maka, sio kufanya tawafu kwa yale masanamu, nakwenda kufanya tawafu al-Kaaba. Na ndiye sahaba wa kwanza. Wanafunzi wenzangu mnaopenda kudadisi mitandaoni, ndiye sahaba wa kwanza aliyeingia mji wa Maka akisema labbaika Allahumma labbaika, labbaika Allahumma labbaika, nimekuitika Mola wangu, nimekuitika ya Allah. Oh, labbaika la sharika lak, Labbaika la sharika lak. Takbira hiyo iliyofanya mji wa Madina upatwe na fadhaa. Wakajiuliza nani? Wakatoka wakamkuta ni Thumama, naye amenuna, anasema anayetaka kumpoteza baba na mama na mtoto anisogelee, na mimi nafanya tawafu kisha ninakwenda ya mama, mtaipata. Alikwenda ya mama. Baada ya kwenda ya mama, akaweka vikwazo vya kiuchumi kwa wale watu wa Maka, wakafa kwa njaa, wakamkimbilia mtume wa umma, ewe mtume, ewe mtume. Sasa wanamwita mtume. Thumama anatuua kwa njaa na tunasikia ni mtu wako. Mtume akaandika barua kwa Thumama, ondoa vikwazo. Akaondoa vikwazo twaa kwa mtume. Wakati wa Thumama alitokea mtu anaitwa Musailamatul Kadhab, naye alidai kwamba ni mtume. Alikuwa na wafuasi, anatetemeka, anatetemeka mbele yao, kisha anasema Qur'ani imeshuka, Mungu ameniletea Qur'ani leo, nimepata maneno mapya ya dhifda binti dhifda naqini ma tanqina nisfuka fil ma'i wa nisfuka fit turabi lal ma'a taqdirina wala sharibu tamnaina. Ewe chura, mtoto wa chura, koroma unavyotaka kukoroma, hutoniziwia mimi kunywa maji, wala huna uwezo wa kutuziwia sisi kunywa maji. Kisha anasema maneno ya Allah, maneno ya Allah hayana mantiki. Allah alipopiga mfano wa mbu, mbu, mbu jike, kweli wazungu na wanasayansi wanakubali kwamba mbu jike ndiye anayeambukiza magonjwa na mabilioni ya pesa, watu wanatajirika kwa dawa ya malaria na dawa hii ya kupuliza ndani ya malaria. Na Mungu alipotaja dhubaba kuonyesha kwamba dhubaba dume ndiye anaambukiza magonjwa ya typhoid na kolera. Hii ewe chura binti wa chura, koroma utakavyo, lakini una tabia, wakati mwingine unaishi ndani ya maji, wakati mwingine unaishi nchi kavu. Sikuogopi, huwezi ukanizuia kunywa maji. Thumama ibn Affan alipambana naye mpaka akamshinda. Ndugu Waislamu, maudhui yetu, Mtume alikuwa ni msamehevu na tumeona aliyoyasamehe, na hata tukipewa hutuba 5 mpaka 10 hatuwezi kumaliza.